Tumeelewana eh? Hao ndio miungu. Lakini kama Mungu wako yuko mbinguni, zaka haizuiliwi na mchungaji. Zaka haizuiliwi na mzee wa kanisa. Nilikuta mwingine anasali kanisa la marafiki zetu waitwa EAGT. Ananifuatilia sana kwenye Mahubiri TV. Siku moja akanitumia, asema mchungaji, nimesikia ukifundisha kuhusu zaka na mimi nimeamua sitatoa zaka kanisani kwetu. Nikamwambia kwa kosa gani? Anasema tuna mzee wa kanisa hapo, kanisa letu la EAGT, anakula hela. Nikamwambia kama ulikuwa unampelekea yeye acha, ila kama ulikuwa unampelekea Mungu, hata kwa sabato si wako watu wa design hiyo. Mtu anakwambia huyu mtu tangu tumchague uhazini wa kanisa amenunua gari. Jamani, je, kama nikamkopo kake? Na nisikilize niwaambie, mkiwa na mtu kanisani ambaye anakula zaka, mkitoa na mkagundua, tumia Mathayo 18, nenda ukamuone wewe na yeye, akikubali umempata ndugu huyo. Tuko sawa sawa? Lakini asiposikia, wakati mwingine kuna watu wanawekwa lebo za kushutumiwa vitu ambavyo havipo. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Na ukipitia hili utakuwa slow kushadadia makosa ya wengine. Unasema unamaanisha nini? Siku na wewe ukivishwa lebo ambayo sio ya kwako, utakuwa na nidhamu ukisikia wenzako wakisemwa. Kabla hujawekewa lebo ya kwako, kila unachoambiwa kuhusu watu utakiamini. Mwizi kabisa anasema, ndio maana siku hizi tunamuona mke wake ameongeza na kitenge. Siku na wewe utakapoambiwa mchawi na hujui hata tunguli, ndipo utasema kumbe kuna kusingiziwa eh. Lakini hata kama anakula kiukweli, ngoja nikwambie hili, sio kazi yako. Zaka ina mwenyewe, atadili na mtu wake mwenyewe. Haleluya. Ibrahimu alipomuona Melkizedeki akampatia. Kwa nini anampatia? Ni kwa sababu Melkizedeki ndiye alikuwa mkono wa Mungu kwa wakati huo wa kuipokea zaka ya Ibrahimu. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie, hata sisi tunaendesha ibada kwa mfano Mahubiri TV inaendesha ibada live kila Sabato. Kuna watu ambao wanatufuatilia wako katika nchi ambazo hawaruhusi kufanya ibada, wanafanya ibada majumbani kwao. Na kiukweli wakati mwingine wengine wanakuambia kwamba mimi hapa nilipo siwezi kwenda kanisani, mazingira yalivyo, nahitaji kutuma zaka yangu. Wanapotuma sadaka au zaka kupitia namba ya kwetu yoyote au ya mtu yoyote ambaye anamfahamu, ile pesa tunaiweka kwenye kanisa ambapo ibada imeendeshwa wakati huo. Sijui mnanielewa eh? Hata hapa juzi tumeendesha ibada hapa. Kuna pastor, utanikumbusha, kuna mtu amenitumia message akiniambia ametuma zaka yake, na mpaka nilimuuliza, anasema hapo hapo ulipoendeshea ndipo nataka iende. Kwa ile zaka itakuja hapa kwenu hapa. Nataka uelewe, inapokuja kwenye habari ya zaka na sadaka, unavyoniona hivi, nina nidhamu na hicho kitu. Hata mimi kanisani kwangu nikitoa, hata nisikia napiga makelele, natoa kanisani kwangu, natoa napoabudu maeneo mbalimbali, nazunguka sana. Nikiwa kanisani kwangu natoa, nikiwa kwenye eneo ambalo tunaendesha ibada natoa hapo hapo. Hapo nilipo natoa. Kwa sababu wakati huo nimehudumiwa na wao. Tuko sawa sawa? Hii viti nilivyokaa hapa ni vya kwangu. Nimekuja nikalipia umeme wa hii maiki yenu hapa. Lazima nichangie hapa ili na nyinyi muendelee. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, hata kama nikisikia tetesi, hey, mhazini fulani anakula hela, anakula zaka, siachi kutoa kwa sababu yake, maana simtolei yeye. Na kwa nini wengi hawapati baraka ya matoleo? Mojawapo ya sababu ni hii. Wanatoa zaka na sadaka wakihitaji kumlipisha Mungu. Umenielewa eh? Anatoa ili afanye nini? Kosa kubwa sana. Usitoe ili ubarikiwe. Toa kwa kuwa umetambua baraka. Hiyo namba moja. Namba mbili, usitoe zaka na sadaka kwa mtu. Marufuku. Unasema sasa si wanapokea watu? Ndio, wale watu ni mikono ya Mungu tu, lakini ndani ya moyo wako nuia kumpa Mungu. Haleluya. Jana nimewaambia Waislamu wanyongeni, lakini haki yao.
Sina maana wanyonge hivi, tafadhali sana. Na maana ya kwamba Muislamu hata kama hamkubaliani katika imani, anapofanya vizuri mpongeze, maana na yeye anakupongeza vya kwako. Katika hili nawapongeza Waislamu. Jana niliwapongeza Waislamu sana kwa ile, mnakumbuka habari ya kuwapongeza? Matumizi ya lugha gani? Kiarabu. Hata kama ukisoma Korani kwa Kiswahili lazima ufasiri, unaanza Kiarabu alafu unafasiri. Katika hili pia Waislamu nawapongeza sana. Waislamu wana kitu kimoja wanakiita kunuia. Tuko sawa sawa? Muislamu hata kama anapotawadha miguu yake kwa ajili ya swala, usidhani kwamba anatakasa tu ule mwili wake. Hapana. Muislamu anapotawadha miguu yake, iwe ni mikono, iwe ni masikio, iwe ni pua, ananuia. Ina maana ile ni ishara ya utakaso wa wapi? Wa ndani. Niwaulizeni Wakristo, hilo ni la kuiga, sio la kuiga? La kuiga. Unapoingia kwenye ibada, nuia utakaso wa wapi? Wa ndani ya moyo wako. Na hapa napo pia sikilizeni ili wasaidie, mliige kwa Waislamu hili. Unapotoa zaka na sadaka yako, nuia ndani ya moyo wako kwamba hapa nampelekea Mungu. Na ngoja, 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 hii itawasaidia. Nilipenda sana hii pia aliweka vizuri huyu mwalimu ambaye nimemnukuu muda si mrefu. Mojawapo ya makosa ya Anania na Safira, walidhani kwamba ile sadaka wanampelekea Petro. Ah? Mnakumbuka vizuri eh? Walidhani wanampelekea nani? Petro. Lakini sikia, sikia hii. Unapotoka nyumbani na zaka yako au sadaka yako unaipeleka, au siku hizi watu wanatuma kwa njia ya mitandao, si ndio hivyo eh? Kuna M-Pesa. Hata kanisa hili na tuna mfumo wa kutoa zaka na sadaka kwa njia ya mtandao. Sasa nikupe hii. Kama unaweka zaka yako au sadaka yako kwenye bahasha, unaenda kanisani, usije ukadhani kwamba pale unapoanza kuitoa kwa shemasi anayezungusha chombo ndipo umeanza kuitoa. Hapana. Ulianza kuitoa saa ile ulipowaza kuitenga. Imeingia akilini hiyo? Kama bado sema rudia, nitairudia tu. Eh? Saa ile ulipoanza kuitenga tu kule nyumbani ukasema kwamba huyu mbuzi, kuku ni kwa ajili ya effort. Wanaonitazama madhehebu mengine, tunaposema effort tunamaanisha mkutano wa Injili. Tuko sawa sawa eh? Hii ni kwa ajili ya zaka, hii ni kwa ajili ya sadaka. Kitendo cha lile wazo kuingia akilini mwako tu, ile sio yako tena, ni ya nani? Niwaulizeni, kwani Anania na Safira waliizuia walipokuwa kwa Petro au waliizuia walipokuwa nyumbani? Eh. Inahesabiwa kuwa ya Mungu tangu wapi? Tangu nyumbani. Sasa sikia, unaposhika simu yako ukiwaza kwamba 20,000 katika M-Pesa nilionayo, 10,000 zaka, 10,000 sadaka, lile wazo linapopigwa tiki tu pale, ukisema tu yes, sio ya kwako tena. Ukibaki nayo we mwizi. Tunaanza kuelewana sasa. Ndiyo maana juzi waliokuwepo hapa nikawaambia hivi, sisi wakulima, ili kuwa salama ni bora kuwa na mfuko nyumbani kwako. Ukitenga mahindi au maharage yako kwa ajili ya zaka na sadaka, yaweke kwenye mfuko husika, ili cha Mungu kiwe cha nani? Cha Mungu. Kuna mtu mmoja aliibiwa hela za zaka, alilalamika sana mpaka akawa na hatia wiki nzima, mpaka yani amekonda kabisa. Nakutana naye siku ananiambia nina jambo pastor linanimaliza. Nikamwambia he, jambo gani? Tukae nikusimulie. Ehe. Nilikuwa nimeweka milioni 2 ndani. Nikamwambia milioni 2? Kizazi hiki unakaa na milioni 2 ndani? Mtu wa Mungu, nilifanya biashara nikauza, lakini nikawa na hizo pesa hapo ndani. Lakini hiyo wala hainiumi sana hizi pesa kuondoka. Nikamwambia sawa, una shida gani? Anasema mpaka hela ya zaka na sadaka nayo imefanya nini? Hawawezi, mpaka wamekuja wamechukua mpaka hela ya Mungu imeondoka. Nikamwambia tuongee ukweli, uache utani. Hivi kinachokuuma ni hela ya Mungu au ni milioni 2? Anasema mchungaji, kiukweli ni kwamba wamekosa nidhamu kiasi kwamba wakaja wakachukua mpaka hela ya Mungu. Nikamuuliza, walijua hii ni ya Mungu au zilikuwa sehemu moja? Nilihesabu tu milioni 2 zaka ni shilingi ngapi?
Mlioko hapa? Laki ngapi? 200,000. Hiyo ni zaka peke yake. Kama unatoa kwa mpango laki ngapi? 400,000. Yeye alikuwa anatoa kwa mpango, zikaondoka zote. Sasa sikia, nilimuuliza kwa urahisi namna hii, nataka unieleze vizuri, ulitenga lini? Anasema pastor, ilikuwa hivi, nilipata tu ile pesa nikaiweka ndani, nikaondoka, nikaamua ya kwamba nikirudi nifuate ule utaratibu uliotufundisha, nitume M-Pesa kwa mhazini. Nataka uniambie ilichukua muda gani? Anasema ni kama masaa 4 5 tu hivi. Nikamwambia sikiliza, acha pressure. Wewe kaa utulie kwa sababu zifuatazo. Kama umetoka masaa machache ili urudi, hiyo ni kesi nyingine. Mungu anajua mwenyewe atakachokifanya. Ni tofauti na mtu ambaye ametenga hela ya zaka na sadaka akaamua kukaa nayo siku tatu humo ndani, alafu iondoke aanze kusingizia wakati kuna M-Pesa. Tuko sawa sawa? Sijui imeingia akilini hiyo eh? Usikae na hizo hapo muda mrefu. Ukiitenga tu hakikisha unaipeleka moja kwa moja. Kama mazingira hayaruhusu, kaa nayo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Yaani hakuna sehemu ya kuipeleka, lakini kama ipo peleka haraka sana, usikae nayo hapo. Ukikaa nayo kwa muda mrefu na mazingira yanaruhusu kuiondoa hapo, ikaibiwa, wewe unahusika. Pagumu. Jamani, si tuna ushuhuda watu ambao pesa ziliibiwa zote lakini za zaka zikabaki. Mpaka tuna vitu. Mimi nina ushuhuda wa mtu ambaye aliweka mahindi, ilikuwa ni gunia 2, nyumba ikaungua. Mahindi yale ya zaka na sadaka hayakuungua. Huyu Mungu ambaye analinda huku ndiye ameachia huku zikaondoka. Acha kama zitaondoka pasipo na uzembe wako, huko salama. Ila kama kuna uzembe wako, ungama. Huo ni uzembe. Mheshimu Bwana kwa malimbuko na mazao yako. Mpe heshima yake, anastahili. Haleluya. Hatutoi zaka ili tubarikiwe. Tunatoa zaka kama matokeo ya kutambua baraka. Haleluya. Haleluya. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Sikiliza. Usije ukaiga, lakini ni ushuhuda tu. Nataka nikupatie. Kuna bwana mmoja kule Uganda. Wale ambao mnafuatilia visa vya uwakili, kisa chake kilitolewa wakati fulani kule Uganda kule. Huyu bwana, kanisa hili tunalosali kote mnafahamu Wasabato wana tabia ya kwamba kila ukitoa zaka yako na sadaka unapewa risiti, si ndio hivyo eh? Kuna wengine hawataki risiti, wanatoa hivyo. Sitaki kuingilia imani ya mtu katika hili. Lakini yeye alikuwa anatunza risiti zake. Kuna wengine wanatunza ili watishie wengine. Basi si tunatoa bwana. Kuna risiti zangu hizi. Yeye hakuwa na lengo hilo. Anatunza risiti zake zikawa nyingi. Huwa inasemekana zikiwa nyingi sana, huyu bwana alikuwa na tabia kila mwisho wa mwaka anazichoma. Maana hataki watu waone, ila anazikusanya. Sasa siku moja ni mkulima, mashamba ya majirani yakaanza kuungua. Akaambiwa ya kwamba moto unaelekea kwake. Na wale wakulima wenzangu hasa wanaotoka upande wa Iringa wanaelewa zaidi hiki ninachokisema, kwamba kuna ile tabia ya kutengeneza mazingira pale kwenye shamba lako ili moto usifanye nini? Usivuke. Akakumbuka kwamba alikuwa hajapalilia vizuri ili moto usivuke. Alichofanya kwa haraka sana, alichukua zile risiti za zaka na sadaka akazichanachana vipande vidogo vidogo vingi kwa haraka, chana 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 chana. Unaweza ukamwona kama kichaa. Chana akamaliza, alivyochana zote akazibeba akaenda shambani. Akazunguka kwenye shamba lake anamwaga hivi pale kwenye ile mipaka yake anazunguka huko. Shida, kuna wengine wananitazama hapa wataiga. Yaani nikwambie hivi, Wapare wana usemi wao, wanasema usiendee sokoni kichwa cha mwenzako. Yaani akikwambia tunaenda sokoni na useme na mimi naenda, utaulizwa unaenda kununua nini? Unasema kwa vile amesema anaenda na mimi nimeamua nifanye nini? Imani ya mtu usiingilie. Huyu bwana akazunguka shamba lake lote na vile vipande vya risiti. Zunguka zunguka akamaliza. Alipomaliza akasema pembeni, akasema Haya, Mungu endelea na kazi zako. Unajua, kama uliisoma hiki kisa kwenye ripoti za uwakili za division yetu, pale alipoweka risiti vile vipande, moto haukuvuka. Unajua kuna watu wakisikia visa vya utoaji anasema na mimi natamani niwe hivi. Nikwambie, sio kitu cha usiku mmoja. Huyu mtu kaa naye umuulize, una mahusiano gani na Mungu unayempatia hii zaka yako? Utagundua mwenzako alishavuka, matoleo yake ni ya kiroho zaidi, sio ya kimwili. Haleluya. Wengine hapo wanatoa ili wachaguliwe kwa viongozi wa kanisa. Maana najua mwongozo unasema waangaliwe ambao wanatoa mara kwa hiyo anavizia, sema hivi wamesema robo, angalau kwa robo mara moja. Anavizia ile robo. Lakini kuna watu wako hapa ni watoaji kutoka wapi? Acha wafurahie baraka za Bwana maishani. Na nikwambie mtoaji ulioko hapa, si kwamba eti zile baraka ambazo tunazifurahia, si kwamba lazima uwe na mali nyingi. Nisikilize hapa vizuri. Fedha yako unayotoa kidogo ina baraka yake. Wakati mwingine amani ulio nayo ni matokeo ya matoleo yako. Ngoja nikusomee hiki kisa kabla hatujaomba. Nilikiona kwa wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanamfahamu huyu mwanadada anaitwa Zamaradi Mketema. Ni kati ya watangazaji. Nimeisoma hii kwake leo, hiki kisa kikanigusa sana. Na nilianza kumfuatilia juzi, nadhani wiki iliyopita, baada ya kuona posti yake moja akiwatia moyo watu kuomba. Unajua watu wanasubiria mpaka wachungaji ndio waseme, lakini huyu ni mtu ambaye wala sio mhubiri wa Injili, ni mtangazaji tu. Aliposti siku moja akasema, hata kama unajisikia una dhambi kiasi gani, usiache kuomba. Nikasema wachungaji wamenyamaza na hii statement mpaka Mungu ameamua kuibua watu wengine ambao hawakutarajiwa. Sasa nikaona leo tena ameibuka na nyingine, nikasema hii nitaileta kwenu. Anasema hivi huyu mwanadada. Anasema siku moja nilimsikia mama akimuomba jirani yetu chumvi. Nikamuuliza, kwa nini unamuomba chumvi wakati ndani tuna chumvi nyingi sana? Unasikia? Mama akanijibu, huyu jirani yetu ni maskini. Unasikia vizuri? Kila siku anakuja kuomba vitu kwetu. Kwa hiyo na mimi nimemuomba kitu kidogo ambacho ana uwezo nacho, ili naye apate furaha na ahisi kuwa sisi pia tunahitaji vitu kutoka kwake. Hii itamfanya awe huru kuja kuomba kwetu chochote anachotaka. Haleluya. Jamani, mmeisikia hii vizuri eh? Mungu akikuomba kwamba uweze kuchangia kazi yake, haina maana kwamba Mungu ana shida na hela zako. Ila Mungu anataka na wewe ujisikie. Haleluya. Ngoja nikwambie, hii imenitokea nyumbani kwangu. Sisi tumebahatika kuwa na watoto wawili, mmoja ni Junior, mmoja anaitwa Daniel. Sasa nilikuwa natengeneza banda la kuku. Mimi ni mpenzi wa kufuga kila ninapoishi. Sasa Dani akawa anakuja naangalia jinsi ninavyogonga pale, nagonga pale. Baadaye nikawa natafuta kitu. Akaniambia, "Baba, unatafuta nini?" Nikamwambia natafuta msumari. Akasema, "Niambie ulipo nikakuletee." Nikamwambia, "Wewe hutauona, atauona Junior." Akasema, "Ah, hata mimi naweza kuona." Aliumia. Nilipomwambia wewe hutauona, Junior ndiye atakayeona. Junior ni mkubwa wake. Akakasema, "Na hapana, naenda mimi kutafuta, naenda mimi, naenda mimi." Mpaka analia. Nikamwambia basi Dani kaniletee wewe. Akaenda kule misumari ilipo. Kumbe alisikia tu maelezo nikimwelekeza Junior kwamba iko sehemu fulani, naye akakariri. Akaenda akahangaika hangaika hangaika hangaika. Sasa Junior alipomwona amehangaika sana, haoni, akaona. Alivyoona tu Dani akawahi akachukua ule msumari. Akamwambia, "Acha nimpelekee mimi. Nasikia wanagombana huko ndani." Nikamwambia Junior, mwache. Kakatoka na ule msumari kanakuja kaniambia, "Huu hapa chukua." Nilipochukua nikaanza kugonga. Gonga msumari vizuri. Baadaye nikamkuta anaringa sasa. Anaambia dada zake pale, mimi leo nimempelekea baba msumari. Nimemsaidia kazi. Mama yake alipokuja anamsimulia, tumejenga banda la kuku leo na baba. Unaona kidogo tu. Nisikilize.
Kisha kazi yake hana maana ameishiwa. Haleluya. Mimi hivi ninavyohubiri kwenye YouTube huko na huko, watu wanaangalia huko duniani, haina maana kwamba Mungu hana watu. Mungu ana watu wenye uwezo wa kuhubiri vizuri kuliko Mmbaga, wapo. Mungu ana watu wenye vifaa vizuri vya kimtandao vya TV kuliko nilivyo navyo mimi, wapo. Lakini Mungu ameamua kunishirikisha kwa kuwa ananipenda. Haleluya. Haleluya. Niwaambieni, hata wakati nikiandaa masomo kwa ajili yenu, msidhani kwamba haya ninayoandaa ninayo kila siku. Na mimi nikiandaa, wakati naandaa point, kuna sana msikia Mungu akisema nami kupitia masomo haya haya. Natazama nasema, Mungu hili ni la kwangu hili. Kuna sana naongea na nyinyi hapa mimbarani hivi, nahubiri kabisa. Pointi ambazo sikujiandaa, unashangaa Roho Mtakatifu ananimegea dakika hiyo hiyo akiniambia waambie watu hivi na hivi. Na ikubali naisema. Unakuta wakati mimi naisema kwenu, nashtuka na mimi kwenye akili nasema, na mimi nilikuwa sijui hilo. Haleluya. Kubali kutumika. Haleluya. Piga picha hiyo pochi yako ikiitwa pochi ya Mungu. Ah? Unamsikia Mungu kule mbinguni anasema, nina pochi yangu iko Mpwapwa kwenye nyumba ya fulani. Sikia napomalizia, ikatokea rais amekuja kutembelea hapa kwenu. Ukashangaa anakuja straight nyumbani kwako. Anakuambia baba au mzee fulani au mama fulani, naomba jogoo nikanywe supu. Utafanyaje? Jamani, unafanyaje? Mmoja hapo anasema mbio. Yaani mbio, huyo jogoo atakiona. Sasa huyo ni mwanadamu. Je, Mungu wa mbinguni ni zaidi. Ibrahimu alipotambua kwamba Mungu ndiye aliyempa zile mali, alimrudishia kilicho chake. Baraka ulio nayo na kusihi, mheshimu Mungu kwa mali zako. Wewe unasema mchungaji, lakini mimi sina vilivyo vingi. Nataka nikwambie leo, hapa sisi binadamu ndio tunaobaguana kwa mali tunazoziona kwa macho, ila Mungu anaangalia moyo. Walipotoa matajiri wakati ule kwenye Biblia, mnakumbuka kile kisa cha Yesu mwenyewe. Alikuja mama mjane, alikuwa na senti ngapi? 2 tu. Yesu alisemaje mwenyewe? Huyu ametoa kuliko wangapi? Wote, kwa sababu imetoka moyoni. Naomba usimame. Mchungaji, naamini mashemasi watanisaidia kesho ile box letu la maombi liwe hapa. Lakini sasa hivi hapa, sasa hivi natamani kuleta ombi maalum kwa wawekezaji. Nikisema wawekezaji mnanielewa eh? Wafanyakazi mlioajiriwa nyinyi, relax, siku yenu inakuja. Leo ni kwa ajili ya wawekezaji wote ambao wamewekeza, wanafanya biashara, umewekeza. Haijalishi umewekeza kwa kiwango gani, lakini we ni mwekezaji. Nikiwa na maana kwamba hata kama unauza nyanya, unauza chochote, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama una kagenge kadogo tu mahala fulani, lakini we ni mwekezaji. Nahitaji hiyo biashara yako leo tuiweke wakfu kwa Mungu. Haleluya. Ili hata kama kuna vizuizi fulani pale ulipo kwenye hii biashara, hivi tunavyoomba kwa imani, malaika wenye nguvu watashuka pale na chochote kibaya kitaondolewa na baraka ya Bwana itatawala. Hivyo basi, ikiwa wewe ni mwekezaji kwa namna yoyote, naomba unyoshe mkono wako wa kulia sasa hivi, wa kiwango chochote, una kabiashara hata kama ni kadogo, nyosha mkono. Fumba macho. Baba, biashara za watoto wako walionyoosha mikono na wengine wanafuatilia kupitia Mahubiri TV, wako mahala fulani na nao kwa imani wananyosha mikono yao, hata kama hatuwaoni, hawanyoshi kwetu, wananyoosha kwako. Naomba ukaziguse biashara zao, naomba ukawabariki kama ulivyombariki Ibrahim.
Na kusi hata kama kuna changamoto ambazo wanazipitia pale kwenye biashara, hizo changamoto ambazo huenda zinaletwa na adui shetani ziteketee kwa jina la Yesu. Na unapowainua wakumbushe wasiwe na kiburi, wakatambue wewe ndio unayetoa mali, wakatambue wewe ndio unayebariki na wala sio ujanja na nguvu zao. Wafundishe kunyenyekea, wafundishe kuwa baraka kwa wengine, wafundishe kuwa baraka kwa kanisa lako. Wakumbushe wanapoleta zaka wajue hawaleti kwa mtu, wanaleta kwako wewe, akurudishie iliyo yako. Kuna mikono iliyonyooshwa juu, kila akifanya biashara hapati faida. Roho ya hasara iteketee kwa jina la Yesu. Kuna wengine akili zao hazijafunuliwa kuona fursa za ziada. Kuanzia leo wakiwa wamenyoosha mikono namna hii, wafungulie wakazione fursa mbalimbali. Ninakutukuza kwa kuwa mikono hii walionyoosha juu inakutana na mkono wako usioonekana. Bariki kazi za mikono yao, wafundishe kukushukuru, maana wewe ndiwe utoae baraka. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina. Bwana awabariki.